Watu watakufa. Kwa hiyo ndo mechi ya leo haina starehe hata kidogo, ilikuwa ni mechi ya kuvuka. Filimbi ya mwisho imepulizwa, mnakwenda kwenye penati, bado na kwenyewe kuna presha kubwa. Presha inakuja tukikumbuka tumewahi kutolewa mara mbili kwenye robo finali kwenye hatua ya penati. Tumetolewa na Orlando, tumetolewa na Wydad. Kwa hiyo wakati penati zinaanza, unakumbuka namna ambavyo mlifeli mara ya kwanza, mlifeli mara ya pili, mnajiuliza je, hii tutavuka kwenye penati? Lakini unapata matumaini kumwona anayekwenda kupiga penati ni fundi wa penati duniani Jean Charles Ahoua, binadamu mwenyewe, binadamu pekee ambaye hakosagi penati. Unapata matumaini ya kwamba huyu akifunga tuko sawa sawa, lakini unajiuliza kama huyu ndo mtaalamu wetu wa penati, akikosa maana yake ameiangusha timu nzima. Lakini Mungu ni wetu. Ahoua anafunga penati ya kwanza, anafungua milango kwa wenzie na wanaokuja wote wanafunga, mnyama anakwenda zake nusu fainali kibabe.
Mlikamia hii mechi mkiwa na silaha ya kila namna, na ulisema tunatumia kila aina ya silaha. Silaha zimelipa, lakini pia mashabiki ambao wamejitokeza na mmevuka. Nani mnamtaka?
Hakuna kitu ambacho hatujafanya kwenye hii mechi. Tumesali, tumefunga, tumeomba, tumetoa sadaka, tumefanya kila kitu. Tumemuomba Mungu kwa kila lugha, Kiswahili, Kiarabu, Kiingereza, Kifilipino, Kibantu, kuhakikisha kwamba Mungu anapokea maombi yetu na mnyama anafuzu.
Ahmed, mwanzo mlionekana kumpelekea mwaliko Mtume Mwamposa. Ni wazi Simba amefuzu kuelekea nusu fainali. Mtarudisha pongezi ama shukrani kwa Mtume?
Watu wote ambao wameshiriki kuisaidia Simba kupata ushindi wanastahili pongezi. Watu wote ambao tumewalika, watu wote ambao wamenunua tiketi, wote hawa kwa pamoja ni collective, yani ni mafanikio yaliyotokana na nguvu ya pamoja. Watu wote wanastahili pongezi na tunawashukuru sana.
Mnamtaka nani hapo kwenye mechi ya baadaye? Zamalek au
yeyote atakayekuja, sisi tuko tayari kuruka naye dance.
Yes. Na hatua inayofuata pengine
Zamalek tunakwenda kujikumbusha historia yetu ya mwaka 2003 na tangu baada ya hapo hatujawahi kucheza naye tena. Kwa hiyo tunakwenda kukutana naye safari hii. Kama ni Stellenbosch tuko tayari kuruka naye.
Malengo ni yapi? Mmefanikiwa kufuzu, mnaileta kombe Tanzania, ama malengo ya Simba sasa baada ya kufuzu?